Chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Tuko naongea ni mafaits na vitu viko napita ndani ya nchi tu, hakuna kingine. Hapa hatuko na chamba mutu wala kucritiquer kabila ya mutu, asema kabila ya mutu fulani njo ya mzuri na ya aba bengine njo ya mubaya. Si haiko ile njo kazi yetu. Kazi yetu sie tuko na chambua politiki yenye naendelea ndani ya nchi yetu, politiki ya mubaya yote, iwe ngambo ya Tshisekedi, iwe ngambo ya marébellion, yote tunaisema, sababu batu bakucritiquer, batu bakutuattaquer kumaneno, banaendelea kutuattaquer, lakini ni juu tu ya chuki, ni juu tu ya chuki na problème ya nduguisme yenye ilishaka kamata akili ya batu sana hapa ndani ya Kongo, njo yenye batu bako nazidi kuendelesha kila siku usiku na mchana. Ukisema juu ulitaa ndugu yake mara moya, oh, ulitaa ndugu yangu, oh, mbone nini? Donc ni shida sana. Accord imekuwa signé, iko accord de principe. Accord finale itakuwa signé very soon na donc bientôt njo accord finale itakuwa signé, sababu batu banajiuliza sana, ah, mbone sasa accord iko signé, lakini sasa tunasikia viongozi ya M23 banaanza kusema vitu vingine, njo vyaye tena. Nazo unaona kwa ile video kidogo signature bako na signé iko déclaration ya principe. Acha nikuoneshe video yenyewe inababaisha batu sasa, donc inababaisha batu, banababaika, banasema ni nini tena, mbone tunachoka. Tunachoka sie bote ndugu yangu, sie bote tunachoka, lakini sasa tutafanya nini? Na mimi na wewe tuko sawa. Mimi siko hata kitu, niko sawa na wewe. Sasa acha nikuoneshe video yenyewe inababaisha batu.
Du ministre de la Communication qui parle de la restauration de l'autorité de l'État ou du gouvernement en disant que vous allez vous retirer des zones que vous avez libérées. Qu'en est-il au juste? Est-ce que cette signature de la déclaration de principe voudrait dire que l'AFC M23 se retire des zones occupées, des zones contrôlées par, ou libérées?
La même question a été posée même à M. Boulos, qui a dit ce sont des questions qui seront traitées dans les dialogues. Nulle part dans la déclaration de principe, on a dit que l'AFC M23 va se retirer. Donc nos populations peuvent se calmer et bénéficier et jouir de la paix qu'ils ont et de la sécurité parce que l'AFC M23 ne va reculer même pas d'un seul mètre. Nous restons là où nous sommes, contrôlons les zones que nous avons, pendant qu'on sera en train de discuter pour les causes profondes. Parce que jusque-là, dans la déclaration de principe, il n'a pas été question de toucher les causes profondes du conflit. Il y en a beaucoup et on se donne le temps pour qu'on puisse travailler sur cela.
Merci.
Nawaza unasikia wenyewe bwana anasema njo video yenyewe nababaisha batu, lakini mi naona réponse yake iko tu kweli, sababu hii kingali déclaration ya principe. Accord itakuwa signé siku ngapi zenye zinakuya huku mbele. Sasa hivi akuya kwa maana ya kuanza kuwa agité agité juu ya accord. Banduku, tulishapata shida, vita ilishatuingilia ndani ya nchi, kama bandugu yetu kufa balisha kufa, tuwe tuna patience, tuone kwenye Mungu atatubeba, tuone kwenye Mungu atasaidia siku zinakwea mbele. Naamini kwa jina la Yesu tutapata amani tu. Ndio maana mie jibu nitakupatia, tuvumilie juu nami na wewe tuko sawa, sina nguvu, siko kitu, niko tu mtu bure tu sabatu bengine, unaona. So unasikia nani journaliste kwa namuuliza eske Patrick Muyaya alisema mtajiretirer, eske ni kupitia hii accord de principe njo itatuma munajiretirer? Njo naye akaanza sasa kusema, unaona, naongeza naye vyake faut kuongeza mafuta na chumvi vya vile. Donc ni vitu vya kuelewa, ni vitu vya kuelewa, tuwe na patience, tuone kama bataelewana, baelewane, sie population na sie tupumue, tuone kama amani inaingia. Njo souci yetu sie ni amani tu, njo tunalilia. Ndugu yangu, nchi yetu kweli, nchi ilikufa kweli kweli. Acha nikuoneshe ka video kamwa kakuchekesha, lakini nikakuleta huzuni ndani ya Bakongole. Kwa hii nchi, nchi yenyewe inasifika kwa mali yenye ko ndani ya bulongo ya hii nchi, Hatukupasha kwa kuwa mwa hii situation. Angalia kaka video.
Bapite.
Derrière sécurité. 5 mètres. 5 mètres.
Kwa jina la Yesu.
Mwangalie, mwangalie. Aisha toka.
Mwangaika ndani mule hamuna watu.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna.
Mwangalie kusove wengine. No, mwangalie wengine wewe kule.
Kamata picha.
Nawaza munaona video ni kweli inachekesha, lakini ni video yenye inaleta huzuni, eh? Inchi hii yenyewe inasifika, asema njo inchi yenye iko na mali. Kwenye hii kilalo inaanguka, njo fasi kwenye banachimbaka maoro kila siku, kunatokaka maoro, kunatoka macassitérite noire, kunatokaka macoltan, njo kwenye kuko hii kilalo yenye uko naona hivi. Batu balikuwa nenda mu marche, kama marche ya parti gani, kama balikuwa nenda kubia nini, biko natembea na fierté yote, bo bale kuingia mukilalo bote banamwangika brrr. Batoto benye bajue kunager bakufa, banakufa déjà. Aone kama ni huzuni sana ndani ya hii nchi, aone kama ni huzuni sana. Shida sasa ya bapoliticiens ya bongo benye tunakuwa nabo ndani ya Kongo, benye biko ku opposition, bakishaona kakitu ka hivi njo banakakamata wanakatia mbele, sie tukikuwa président tutafaa hivi na hivi. Bakishakuwa nabo basi inakuwa tena kuanza ku insulter tena ba population, bana sababu kila kitu. Angalia ba députés ya hii eneo bashapotelea kule munini mu Assemblée nationale. Qui sont pour anapandisha mkono, qui sont contre anapandisha mkono. Unabakuta bipapa bilisha lala mu Assemblée nationale bina sababu maake hata siku moya hauta sie bote bakongole tunafataka maplénière ya nini ya Assemblée nationale ya Congo, benye banasimamaka tunabaonaka tu. Mutu moya mwenye anakuwaka active sana kui Assemblée nationale ya Congo ni ule bwana Eliezer, kama Eliezer, honorable Eliezer, njo mwenye tu tunamuonaka anasimamaka sana, iko na tetea tetea. Ah, wengine ba Nord Kivu, mi nishamuona huyu kama nani, njo nani, Ibere Furuguta, kama mara mbili tu njo nishamuona, na tubitu twenyewe anaenda kusema kule tuma vitu vitu tu moa hivi twenyewe umo tu unaona tu kama wapi, lakini wengine bote hakuna, hakuna. Biko nachunga mwisho wa mwezi fike 21,000 dolari. Kila siku akifika pale kwa Assemblée nationale banampatia kama ni 500 dolari ya chakula na vitu gani na matransport na macarburant na manini. Angalia pesa zapata, ukikuya kucalculer hizi pesa za par jour zenye banapataka, sijui kama ration njo banaitaka vitu gani, unacalculer na 21,000 dolari ya nini ya par mois, unakuya ona batu biko na pesa za mingi sana na banaachilia mavillage yabo tu vile. Vraiment hii Kongo banduku, Mungu aokoe hii nchi. Tuko nalalamika hapa si sawa vile population awa ba soi-disant dirigeants bangeseye hata kujenga mabarabara tu avant baanze kuiba mamilioni, bangeseye basi hata kujenga mabarabara, mabarabara zisitaunganisha maprovince, mabarabara zisitapita kule kuma intérieur, kumapori kwenyewe chakula inatokaka. Banduku, chakula iko naoza kumapori juu ya kukosa barabara, chakula iko naoza kumapori juu ya insécurité. Kama hiyo insécurité inaisha, banatilia batu barabara. Mi nawaza Kongo iko tu riche sababu batu ba mingi bana bénéficiaka kupitia forêt, pori. Kila siku tunasemaka si ba villageois tunaingia tu mupori, unaingia mupori un mois, 2 mois, unatoka, una ujia sortir, unapata yako, hata sa utaleta biashara kule, unakia uzisha, unapata yako. Hakuna mtu mwa atangekea leta. Lakini hii leta yetu ni kusikiaka tu mama 25 millions baliiba, oh 57 millions, oh 200 millions, oh uko nasikia unaema montant tuko naisema, tunaisema kukinywa, inakuwa rapide sana kuisema kukinywa, lakini ni pesa mingi yenye bakikutilia kumeza hivi, kama uyaonaka pesa unarisikia kupata bazimu.
Yenye aba ba nani ba ministre benye biko nacheza nayo kwa hii gouvernement ya Congo, na watu biko nabakia tabani tu. Ni magumu hii nchi, ni magumu, ni magumu hii nchi. Mungu atusaidie vraiment.
Sanctions, hey. James Kabarebe, sanctions. Officers, sanctions. Sanctions for what? You are
Sometime vitu venye biko napita mudunia, wakati fulani unaikala tu unaangalia unasema Mungu asifiwe tu. Basi unasema tu Mungu asifiwe vraiment. Mungu atusaidie tukue bazima tu basi. Mungu atusaidie tukue bazima, tuone kama Kongo hii itapata amani hata siku moja basi. Na aba ba viongozi venye biko basi nabo baanze kufanya kazi. Banduku, mutasemesha hata na bubu, mutasemesha hata na bubu, hali iko mbaya. Magumu, shida zinapita. Tunateseka kweli kweli. Kama unasikia mateso, tunateseka. Birava kuko éclat ya bombe yenye ilianguka, selon information inasemekana kama bombe ile ilikuwa nakuya ku drone. Sasa ile drone ba FARDC balipika njo ika explose yulu, kisha bombe ikaanguka, ile éclat ya bombe ikaanguka chini kakajichomeka. Nawaza ile info tumeiona ku Congo Info 75, kuko video pale. Nawaza ukienda ku Congo Info 75 utaona ile video na utaona ile éclat ya bombe. Kweli ile bombe kama ingeanguka kwenye population iko, sijue sai kama tuko naongea habari ingine. Nawaza Birava, kila mtu anajua Birava. Birava hakuna nini, hakuna vita, nawaza hakuna bazalendo. Sijue sasa banaanza kubatupia mabombe kule, hatujue ni juu ya nini. Birava ni Sud Kivu, mwenyewe ajue, pengine atasikia tu Birava ni wapi, ni Sud Kivu. Birava ni Sud Kivu, sio mbali sana na Ijwi. Hata kama uko unapita na bato, unapitaka na bana baonesha kumulima moya, sema hapa njoo kulinya ya Birava, njoo kule. Vraiment population iko surpris kuona kile kitu pale. Nawaza ku Congo Info 75 tumeona video, uende pale utaona video na utaona kile kikarakasi, sijui kama kiekla kama kikarakasi kia ile bombe. Mwanaume mwenye anaitwa Bandisi ni mwanaume mwenye aligabula ukimwi kwa banamuke ba mingi na akaua banamuke 10. Sasa ameshikwa leo Lubumbashi après miaka kumutafuta, leo ameshikwa Lubumbashi. Na wazo ukienda YouTube ukilomba video yake utaiona, na amekubali hata kwa interview yenyewe amefanya, sababu huyu bwana alikuwa na colère, anasema biote vyenye alifanya ni colère yenye alikuwa nayo contre banamuke, sababu banamuke balimugabuliaka ukimwi kimakusudi, naye sasa akapenda arudishe kisasi, njo akaanza bagabulia kimakusudi naye na akaanza baua. Aliua banamuke zaidi ya 10, pengine alikuwa tu na bapenda, anaenda nabo tu vile mtu anaenda kutembea nabo fasi ya makamping, fasi ya kuvuta hewa, anamkokota fasi mwa mpori, anamuua. Selon yeye anaona kama ile njo ilikuwa kulipisha kisasi ya ukimwi yenyewe banamuke balimupatiaka. Selon yeye, sababu amefanya pia wakati bako na bafilme ameongea pia, malgré iko mkraka mais ameongea. Vraiment ni shida sana, ni shida sana. Sasa wale wanamuke banafia nini? Banafia tamaa ya pesa njo imebaua. Aba bengine benye bamebakia na maukimwi paske benye ameua ni zaidi ya 10. Sasa kuko bengine benye amegabulia ukimwi ba mingi sana na babibi ya batu. Baba babibi benyewe tamaa ya pesa ilishaka kamata donc bongo kichwa yote, maana maisha yote inaona tu, donc inaomba tu ende tu apane mwili juu bampatie pesa. Sasa ule kaka yenye anaongea ni vitu vinaleta huzuni, ni vitu vinaleta huzuni. Maana kuko ba victime ba mingi sana benyewe banaishi leo na maukimwi kupitia ule kaka. Na anaongea bien kama alibagabulia kimakusudi, sababu boba alimupatiaka hiyo kimakusudi, njo sasa ikatuma anachukia banamuke akaanza bagabulia naye ukimwi kimakusudi. Vraiment ni huruma. Ile kitu kama mtu anaona ile video ya ule kaka inaleta leçon. Ni juu sasa banamuke habasiki yake. Njo problème ya banamuke ba mingi, si tu wale banamuke biko na tamaa benye banaona kama maana yake maisha pesa ifo kuitafuta kwa njia yoyote ile. Iwe njia ya kuuzisha mwili, iwe njia ya kuuana, iwe njia gani, yeye ataitafuta tu. Bale njo biko mushida. Na bale njo banakamatikaka toujours. Unakuta mtu ni mwanamke ndani ya quartier anakuwa anajiita star, haimbake, hachezake théâtre, Unamwona anakuwa anavala, oh, kuvala sexy, anakuwa anavala demi buchi. Anapenda kila siku atoke na babwana magari nini, njoo namuona Instagram, maana yake anaharibisha Instagram na mafoto ya demi buchi. Sasa uko namuuliza hii manguo huyu mtu anauzaka inatokaka wapi? Hakuna jibu. Anapenda kuwa na telefone. Leo tuko nasikia hapa Goma, Bukavu, oh, mecho tatu, mecho tatu. Sasa ile mecho tatu utailokota mecho tatu? Hauna kazi, hauzishaki hata sombe mkartie, mecho tatu. Kisha anakwambia oh, niko najivunia matako yangu, niko najivunia matako yangu, niko mwanamke wa mzuri, utanipeleka wapi? Nitaipata tu. Sasa sote nenda kwa ukimwi, ndio unaanza lalamika. Nimeona umoya mu marezo sosio iko nalia sana na iko na shauria sasa benzake, iko nasema gisi yeye naye alipataka ukimwi, binaleta huzuni. Acha nisiseme mingi, badada basini atake juu kiambo lake abasemai bakongomani na batu bamingi abapendake ukweli. Wakati unatafuta kumwambia ukweli yenyewe itamsaidia yenyewe, kama akikuwa mtu wa kusikia anaweza kusikiliza pale, inampatia leso ya maisha au inampatia esprit ya kubadilika na kutafuta pesa munjia ya mzuri. Bamingi abapendake ile, banaanza kujiatake na wewe, banaanza kujiatake na wewe. Sasa oh, tutakutawara, oh, ona kipua, oh, ona ilu kichwa. Basi tulishaka vumilia kutukaniwa, me haiko bien. En bref, ule kaka amefanya ba victime ba mingi sana. Anasema benye aligabulia ukimwi ni ba mingi, hajue nombre. Lakini sasa benye ameua hivi kuua na mikono yake ni zaidi ya banamuke 10. Benye banafia tu pesa to yule kaka alikuwa anawapatia ni zaidi ya banamuke 10. Utaenda ona bengine alikuwa anabaua, bengine hawakupataka hata valeur ya $100. Utakuta anampromete tu ka 50 ka 20 bende balale banda anamkata shingo. Ni huruma. Generale Amuri Yakutumba anasema kama banapigana na M23, haiko kusema kama abo njo biko na atake M23. Processus ya cessez-le-feu iko, lakini M23 njo iko na baatake sababu M23 ilikuwa anataka kupita kukamata Uvira na kwenda mpaka Kalemi. Nawaza Generale Amuri Yakutumba video yake kwa YouTube ba mingi balisha iona. Haiko haina maana nikamate video ya batu nitie hapa, lakini YouTube iko nasema na ba mingi balisha iona. Anasema bako napambana kila siku M23 iko na batake. Lakini sasa objectif ya M23 ni kupita, lakini sasa General Amuri Yakutumba anasema hakuna njia yenye batapita. Njia njo haiko. Njia njo haiko, peut-être baende bamalize batu bote, peut-être babombarde nini Uvira yote, manake bafagie kabisa, basiache hata inzi. Lakini tanki abayafanya vile, hakuna njia yenye M23 itapata ya kupita kuingia Uvira na kuvuka kwenda sijua kama Kalemi. Ni Amuri Yakutumba njo anasema, Generale Amuri Yakutumba njo anasema. William Amuri Yakutumba anasema tuko déterminé, manake bako déterminé ye na kikosi kyake, banasema hatutaacha Munyarwanda akuye apite na akamate hata metre moya ya nchi yetu. Tuko déterminé kutetea nchi yetu jusqu'au bout, maana mpaka mwisho. Bo batapigana kutetea nchi mpaka mwisho. Najua hii habari wakati niko naisema na kuwaka na reference, naonesha mwende fasi fulani, habari fulani nasemewa, lakini utasikia batu benyewe abapendake mutu aseme, unasikia banaanza kujiatake. Kuko mtu moya na ni atake sana, anasema we jua nini uko nasema M23, jua nini uko nasema bare bazarendo. Sasa bare bazarendo we aone kama ni batu babaya, eh? Bare bazarendo ni batu babaya, mnawapatia silaha kisha banafungia batu njia, si tulitaka kupita. Sasa eske sa uko naniambia kwa mimi vile unafikiria kama mimi niko nini au niko nani njo mwenyewe mimi nitaenda kuambia bare bazarendo bakuachie we njia upite, wakati mie niko mutu tu sawa. Pengine we mwenyewe uko nasema unanishinda. Mimi siko kitu, mimi niko tu raia wa kawaida. Mimi niko tu nasema habari yenye iko na reference. Mimi nasema habari na mimi nakutuma uende fasi fulani uangalie ile habari iko pale. Pengine kulikuwa mwenye hajue, mimi namutuma ende aone habari, sababu nchi yetu iko amo vita, na wakati nchi iko amo vita Inaomba mwananchi wa kweli anatafutaka ajue nini nye inaendelea ndani ya nchi. Sasa hakuna mtu mwenyewe anapasha jua masites yote ya information kwenye inakuwaka. C'est pourquoi tunakutengenezea hii chaîne comme ça, kama we unafataka fasi ingine unapataka kule, kuko ingine yenye haikuwake kule yenye utakuya hapa tunakuinformer, eh bwana, uende fasi fulani kusite fulani, kuko information moya banasema hivi na hivi na hivi, unaenda pale unaipata. Lakini sasa mi mwenye mi nakutuma uende fasi fulani uone information banasema hivi na hivi na hivi, unaanza vita na mi, unaona kabisa kichwa yako iko bien. Nimekupatia référence, wende mtu fulani anaongea hivi na hivi, naweza kukupatia masites ya information ya mafrançais, ya Maalemanye, ya Mabelgique, ya wapi ya wapi, paske hakuna mwenye atakatala. Sie Baafricains tunaonaka kama information ya matelevizio ya bazungu tu njo inakwaka amo ukweli, wakati na amo inakuwaka amo bongo ya mingi. Lakini sasa kwa kuwa média yao ilishaka kamata esprit ya batu, ishakamata esprit ya dunia, ina contrôler donc mafikiri ya batu hivi. Sasa watu banaona kule tu njo kwenye ukweli iko. Sasa mimi nakupatia référence, uende fasi fulani utakuta information fulani, unaanza vita na mimi. Aone kama uko unajisumbua bure. Eske wakati wananiambia oh, bare bazalendo, bare bazalendo, eske mi bare bazalendo mie njo niko nini au niko nani mwenye nitaenda kubambia bare bazalendo bakufungulie we njia? Wakati mimi nakutuma tu nakwambia kama mtu fulani anasema hivi au information fulani iko. Sasa unaanza kunisumbua mie. Sasa mi njo mwenye nitakutuma wende au mi njo mie na mi unanisikia niko nani juu mi nende nibambie bale bazalendo wenye wewe unasema asema bwana mubafungulie njia, aone kama kuko vitu vingine vyenye mnaongeaka, naona tu kama ni kukosa kazi au kukosa wakati au kukosa vya kufanya, njoo mnaonaka mwende na jatake atake na watu, muko najisumbua bure. Mutafute kwenye problème iko, muji attaquer na bale benye banahusika, haiko sie tuko na baonesha habari gisi iko kwenyewe iko kwenye utaipata tena uanze vita na sie.